Hodi na gongo huko. Hebu nenda umuulize ni nani, anatokea wapi, ana shida gani?
Sawa bosi.
Fanya haraka.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Black.
Una shida gani?
Na shida na Mr. Jacob.
Okay, subiri. Bosi. Naitwa Mr. Black.
Mr. Black.
Ndio.
Okay, mruhusu aingie.
Sawa bosi.
Oh, Mr. Jacob.
Hello Mr. Black. Karibu ndugu yangu.
Asante, asante.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Habari za siku?
Nzuri.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuona.
Nimefurahi.
Imekuwa muda sasa.
Ni kweli ni muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Ndio.
Sawa sawa, karibu sana Mr. Black.
Asante sana.
Jisikie huko nyumbani. Hapa kwangu Ndio Mrs. Hapa ndo kwa bwana Jacob.
Asante.
Kwa jisikie huko nyumbani. Karibu sana.
Mr. Jacob.
Hello?
Nimekuja hapa nina shida.
Shida gani?
Asante. Shida yangu mimi.
Sasa baba, mimi niwapishe muendelee na maongezi,
Ndio. Sawa.
ila hapa nyumbani pana matatizo ya maji yapata sasa siku mbili, maji hamna kabisa kabisa, hata tankini maji yameisha.
Hayatoki. Usisumbuke, si wako vijana, waambie vijana wakatafute maji kule nje wakuletee maji nyumbani.
Mr. Jacob.
Ndio.
Mimi nataka kuwa kama wewe.
Inawezekana. Ila utaweza?
Ndio, nitaweza.
Maana kuna mganga wangu mawe meupe, mganga Kazumba, yeye ndio kila kitu, mali zote hizo unazoziona. Na bado nina kikundi cha vijana judo. Ukiweza masharti hayo, basi utakuwa kama mimi. Ukiwa tayari nitakupeleka.
Kumbe.
Ndivyo. Unafikiri utajiri unapatikana hivi kirahisi rahisi?
Basi mimi naomba nikuache.
Karibu sana.
Tuonane siku nyingine.
Ukiwa tayari nitakupeleka.
Maji, maji, maji. Maji toka Israeli. Hapo kati lete maji. Wale wa maji. Maji toka kwa Gambo. Maji safi toka Israeli. Wale wa maji. Maji, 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 wale safi maji. Mr. Gambo anapita tena hapo, maji toka Israeli. Wale wa maji. Wale wa maji, maji.
Kaka maji.
Dumu ngapi?
Mbili. Kaka, maji shilingi ngapi?
Shilingi 300.
Ila kaka, hela sina, saidia.
Ah, dadangu sijauza hata moja.
Aya, samahani basi ya bebe.
Ah, sawa dada, mimi naenda.
Karibu.
Maji, maji, maji. Maji ya kunywa toka Isai. Hapo ndani jamani, maji, maji. Mr. Gambo kapita tena mtaa pili, maji. Gambo kapita mtaani, maji, maji. Maji toka Isai. Maji safi toka Isai. Gambo kapita mtaa pili huko, maji, maji tena maji.
Wewe kijana.
No.
Sio hapa.
Ndiyo.
Ah, kwema lakini.
Kwa habari?
Sawa. Hivi wewe si unauza maji ya kunywa?
Ndio nauza maji.
Sasa nimekuita nikushauri.
Ndio baba. Ndio.
Muonekano wako na biashara unayoiuza ya maji
Ndio.
haviendani. Badilisha mavazi utauza. Hivi nikuulize swali.
Ndio basi.
Mpaka saizi ulishauza kweli?
Sijauza hata moja.
Hujauza. Sababu unaijua lakini?
Hapana.
Huwezi kuniuzia maji ukiwa umevaa hivi.
Sawa basi.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa.
Alafu nishakushauri muda mrefu. Hiyo kazi ya maji ungejaribu kuiacha tu ukatafuta kazi nyingine. Itakutoa. Achana na maji kabisa. Si ndio?
Sawa mkubwa.
Yes.
Poa poa.
Aha.
Maji toka Isai, maji ya kunywa, maji hapo ndani, maji. Maji, maji. Hodi wenyewe. Hodi wenyewe.
Nikusaidie nini?
Samahani dada, nauza maji.
He, we kaka ndo kwa nguvu hivyo. Na nani kakwambia humu ndani tunahitaji maji?
Dadangu, ni wajibu wangu mimi kufikisha huduma hii kwa kila mmoja.
Sikiliza wewe maskini mkubwa wewe. Wanaume wenzio wanafanya kazi za kuwaingizia pesa. Dume zima eti linasukuma toroli. Du.
Sawa dadangu, nashukuru. Mimi naondoka.
He, unamwaga nani? Nenda mwana kwenda, katafute kazi za kuingizia pesa. Ilo hizo kazi unazofanya za machokola.
Wale wa maji, maji. Maji toka kwa Gambo, maji toka Isai.
Mr. Black,
Ndio mkuu.
unaonaje mazoezi yetu?
Mazuri.
Hii ndiyo njia sahihi uliochagua.
Kiwa uko sasa. Sawa. Kiongozi,
Ndio mkuu.
tunaendeleaje na mazoezi yetu?
Tuendelee vizuri mkuu.
Jitahidi sana, maana tuna kazi nzito mbele yetu.
Ndio mkuu. Hop.
Endelea na mazoezi.
Sawa mkuu. Come on.
Kijana, naona upo.
Ndiyo mkuu.
Sawa sawa. Mazoezi yanaendaje?
Mazoezi yako vizuri mkuu.
Na mimi naona uko vizuri sana. Wewe uko safi kabisa.
Niko sawa mkuu.
Safi sana. Kumbe uko vizuri kijana.
Niko vizuri mkuu.
Nadhani sijafanya makosa kukuchukua.
Haya, ushindi upo mkuu.
Sawa sawa. Okay, unaweza kuendelea na mazoezi kidogo. Okay. Hakuna kilichopungua pungua labda hapa.
Hapana mkuu.
Sawa. Tegemea sijapata hasara kukuchukua wewe. Sawa. Sasa mimi naona
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
mechi yetu itakuwa kwenye saa 10:30. Kwa hiyo jitahidi kwa namna yoyote tuchukue hela.
Sawa sawa mkuu.
Nadhani sijafanya makosa kukuchukua wewe.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Sasa mimi nataka nitoke, ila tegemea ulichojifunza hapa ndio kesho unachotakiwa kwenda kukifanya kule.
Sawa sawa. Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Sije kafanya vitu ndivyo sivyo, haitaleta maana.
Sawa mkuu. Hamna shida mkuu.
Nategemea ushindi.
Sawa mkuu.
Okay, sasa wacha mimi nikafanye mambo mengine.
Sawa mkuu.
Haya.
Sawa.
Dada, samahani, mzigo wako.
Sikiliza wewe maskini mkubwa wewe. Wanaume wenzio wanafanya kazi za kuingizia pesa. Dume zima eti linasukuma toroli.
Shika mzigo wako.
Samahani kakaangu.
Samani ya nini?
Sikujua kama una roho ya huruma kiasi hiki.
Najua nyinyi binadamu ndio jinsi mlivyo. Shika mzigo wako.
Samahani kakaangu.
Samani ya nini?
Sijui unaitwa nani.
Mimi naitwa Mr. Gambo. Wengi hupenda kuniita mlalahoi.
Samahani kaka. Unaweza kunipatia namba zako za simu?
Maskini kama mimi sitarajia hata lini nitamiliki simu.
Chukua kakaangu, hizi hela zitakusaidia.
We dada, hauna ndugu zako wangie kwenda kuwasaidia hiyo hela? Leo unaweza kunisaidia hiyo hela mimi? Au umenisahau eh? Kasaidie familia yako. Hiyo hela itanisaidia chochote mimi. Nyinyi huwa mnakumbuka kuweka hela zenu benki, ila huwa mkumbuki kuweka wema.
Maana kuna mganga wangu, mganga wangu, mganga wangu, mawe meupe, mawe meupe, mawe meupe. Mganga Kazumba, mganga Kazumba, mganga Kazumba. Yeye ndio kila kitu, yeye ndio kila kitu. Zote hizi unazoziona.
Twende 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 jitahidi. Twende. Lazima moyo ukakamavu. Nini?
Nimechoka master.
Jitahidi, twende. Kaza kaza twende. Lazima ukakamae. Sawa. Kaza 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 kaza. Haya, twende. Wanaume anatakiwa kuwa mkakamavu.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Haya, twende. Jipange kila mtu. Nyosha mstari. Rudi nyuma kidogo. Haya. Kae kibara. Peaneni nafasi. Kaa tayari. Sawa. Ni. Sawa. Ni. Sawa. Ni. Stop. Kaa vizuri. Haya, tukae sasa. Poleni na mazoezi.
Asante master.
Mnayonaje mazoezi ni mazuri?
Ndio master.
Sasa ni muda wa sparring. Mko tayari?
Ndio master.
Gambo, pita mbele. Chai,
Ndio master.
pita mbele. Twende Shima. Kaa tayari.
Chan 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 chan.
Hebu subirini. Kaeni kule. Ha! Yaani umemuua mwenzako? Mbona wewe ni mtoto mdogo lakini una roho mbaya hivyo? Sasa nakwambia hivi. Kuanzia leo sikutaki kwenye dojo hili. Nitabaki na hawa tu. Ondoka bwana. Toka. Pumbavu mkubwa wewe. Nye, nisikilizeni kwa makini. Nadhani mmeona alichokifanya yule.
Ndio master.
Kama nyie mtakuwa kama yule, nitawafukuza hapa. Haya, kaeni chini hapo. Mnisubiri hapa, kuna mtu kutoka.
Mabibi na mabwana, naomba kuwatangazia pambano la ngumi, nadhani kama ni utangulizi, na viongozi wote tuliokusanyikana hapo, nadhani tutashuhudia hili pambano linaenda kuanza sasa kama ni utangulizi. Asanteni sana.
Tajo Fighter. Tajo, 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 Tajo. Tajo Fighter. Tajo, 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 Tajo.
Dada, kuwa makini.
Nadhani wananchi kama mlivyoshuhudia pambano la kwanza hili limeisha. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia sasa pambano kali zaidi la mamasta mahiri ambaye atakuwepo Mr. Black na MP Mapafu.
Samahani dada.
Bila samani.
Habari yako?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani dadangu?
Eliza,
Mimi naitwa Mr. Gambo. Wengi hupenda kuniita Mlalahoi.
nashukuru kufahamu.
Kwani na shida moja dadangu, nilikuwa naelekea kwa mganga mmoja anaitwa Mganga Kazumba. Wanasemekana anapatikana Mlima Mweupe. Si utakuwa unamfahamu?
Mganga anapatikana wapi umesema?
Ndiyo. Mlima Mweupe.
Aha. Unaona huo msitu?
Ndiyo.
Huo msitu kwa mbele kidogo, ukishaupita utaona huo mlima mweupe, ndipo anapatikana mganga Kazumba.
Aha, ukivuka huu msitu kule mbele kuna ndio mlima wenyewe.
Kuna mlima mweupe. Ehe, ndipo anapatikana mganga Kazumba.
Nashukuru sana dadangu.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Mr. Jacob leo nakumaliza kila kitu leo. Huna hela, huna hela, huna hela. Bado sana wewe.
Ndugu wananchi, kama mnavyoshuhudia, naenda kumkabidhi huyu boss Mr. Jacobo hii maiki apende kuzungumza yake, naomba msikilize.
Ule mpambano uliokuwa ukisubiriwa nafikiri tunatakiwa kuanza hivi sasa.
Haya, sasa tunaenda kuanza pambano. Nadhani huyu Mr. Wizaga ametamka yake. Sasa pambano linaenda kuanza. Mr. Black na MP Mapafu. Huyu ni mpiganaji wa Mr. Jacob, anaingia sasa hapa kati ili kuja kupambana na MP Mapafu. Hili pambano linachukua raundi mbili. Haya, sasa tunaenda kuanza pambano.
Black. Black, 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 black. Ah, tunaenda raundi ya mwisho.
Ngilibanda bamaiwe ngilibanda pakadisankula jamosejelalile lolela iye lolela lombwe lolela lombwe ukuku wakaleliwela. Karibu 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 kijana, karibu kijana, karibu kijana, karibu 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 kijana.
Asante.
Ehe,
Mimi nina shida.
umeshafika kijana. Hebu leta mkono wa kulia kwanza kijana. Kijana, shida yako nimeiona, unataka utajiri.
Ndio.
Sawa kijana, umekuwa maskini kwa muda mrefu, sasa unataka utajiri.
Ndio. Ndio.
Hapa kijana umefika. Sawa kijana.
Ndio.
Je, yeah. Masharti ya hapa kijana utayaweza?
Ndio nitaweza.
Utaweza masharti?
Ndio.
Hebu vua kwanza iko pia kijana. Hebu mfungulie, mfungulie, mfungulie mizimu ya baba na mamani yote mfungulie. Eh? Apate mali kijana. Kijana kashatajirika. Eh? Kawa tajiri kuanzia leo. Eh? Tuomba Mungu msaidie. Pamoja mizimu ya kwake imsaidie. Kijana, masharti utaweza kijana?
Ndio nitaweza.
Utaweza masharti?
Ndio nitaweza.
Kwanza una mke?
Hapana.
Hauna mke?
Ndio.
Sawa sawa kijana. Hapa kijana unapewa mzigo wa kwenda kufanyia kazi. Sawa kijana?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Hebu lete kwanza begi lako kijana hiyo.
Ndio.
Hapa unapewa kibuyu. Sawa kijana?
Ndio.
Hiki kibuyu cha kwenda kufanyia kazi. Sawa kijana?
Ndio.
Kibuyu hiki kitakuleta utajiri. Sawa?
Ndio.
Ila kuna masharti. Hiki kibuyu utaenda ukae nacho siku tatu. Sawa kijana?
Ndio.
Siku ya tatu utakuja hapa. Sawa kijana?
Ndio.
Masharti ya hapa utaondoka kwanza bila kuaga. Sawa kijana?
Ndio.
Ukitoka hapa ukikutana mtu njiani usiongee naye. Ukikosea masharti kijana, utakuwa maskini mpaka kufa. Sawa kijana?
Ndio, ndio.
Na ukifanikiwa masharti kuyaweza, utakuwa tajiri wewe mpaka na wajukuu zako. Sawa kijana?
Ndio.
Ngilibanda bamaiwe ngilibanda makadisankula ya moto jelalile. Kijana unapewa begi hili. Sawa kijana? Hili begi kijana naweka na kibuyu changu. Sawa kijana? Ambacho utaondoka nacho hapa mpaka nyumbani. Sawa kijana? Kijana ninakuaga, sawa? Uende, sawa kijana? Haya kijana, utaondoka bila kuaga, sawa? Mzigo wako hapo kijana, nimeshakukabidhi. Sawa, mzigo wako, ondoka kijana. Ngilibanda bamaiwe ngilibanda makadisankula ya moto jelalile lolela iye lolela lombwe lolela lombwe ukuku wakaleliwele.
Wizaga anakuja kati ili akabidhiwe.
Okay, Mr. Wizaga. Umejitahidi kidogo angalau. Achana naye. Tena haraka sana. Nitakutafuta kwa muda mwingine.
Nilikwambia huwezi kushindana na mimi. Utanitafuta hata mwaka mzima. Utachemka. Bado kuna risasi zingine kama tatu utakutana nazo. Leta huo mzigo huo kijana. Chukua mzigo huo. Huyu hana nyimbo tena huyu. Mzigo huo. Huyo takiwa hela ipatikane bado, tufanyeni uhuni.
Sawa kijana. Masharti ya hapa utaondoka kwako bila kuaga. Sawa kijana. Ukitoka hapa ukikutana mtu njiani usiongee naye. Ukikosea masharti kijana, utakuwa maskini mpaka kufa.
Kwenye kina nani? Haujui ulichokifanya. Kwenye kina nani? Haujui ulichokifanya.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Wow!
Mbona amefika?
Mzigo nimeupata. Je, wenzangu watakuwa salama kweli? Hapana. Acha huu mzigo niufiche hapa, kisha nikatafute wenzangu. Ha! Damu. Shit.
Ndio. Imekuwaje? Mko maeneo gani sasa? Aha. Nakuja huko sasa hivi. Haya. Wewe mke wangu twende bwana.
Maana si unaona? Ndio maana walikuwa hawapatikani simu zao.
Usimuue.
Vipi? Huyo kumaliza huyo. Vipi?
Shem, huyu ni mtu mwema.
Unafahamu wewe?
Ndio namfahamu.
Unamjuaje?
Huyu anaitwa Gambo. Anauza maji.
Ilikuwaje paka kwa mfano?
Amewahi kunisaidia mara kadhaa.
Ilikuwaje kwaje?
Ilikuwa hivi.
Vipi? Hamna kitu. Kwa mwizi.
Huyu mwizi!
Dada, kuwa makini.
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana kijana.